الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Shukuru Mwenyezi Mungu, tubarikiwe kupiga mawe shetani, na inshallah Mwenyezi Mungu atakabalia ibada zetu ziwe za kheri inshallah. Hija makbul wa dhanba maghfur inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia vile vile rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo siku ya mwezi 13 ya mfungo tatu, alhamdulillah tunashukuru tumekamilisha ibada ya hija hapa katika taasisi ya Istiqama Mother Care. Kwa kwanza muda mfupi tu tumetoka kurembea Jamarati na tumebakia mpaka mwezi 13, na hii ni kwa ajili ya kupata fadhila zaidi kama vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani alipozungumza siku hizi tatu za ayamu tashrika ambazo kwamba ni wajibu kulala katika viwanja hivi vya Mina. Alisema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, yani yule ambaye kwamba atafanya haraka kuondoka ndani ya siku mbili, yani akalala kuamkia mwezi 11, akalala kuamkia mwezi 12, mwezi 12 akaamua kuvunja kambi ya Mina akarudi Maka kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine, fala ithma alayhi, hatakuwa na tatizo. Wa man taakhara, na yule ambaye kwamba atabakia mpaka mwezi 13 akaamua kurembea na kuondoka, basi fala ithma alayhi liman ittaqa, hakutakuwa na tatizo juu yake, bali zaidi ni katika kuzidisha ucha Mungu, lakini vile vile iktidaa li Rasulillah, kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu na yeye vile vile alikaa hapa mpaka mwezi 13, akarembea mwezi 13, baadaye ndo akaondoka kuelekea Maka. Kwa hivyo alhamdulillah, tunashukuru sisi leo mahujaji wetu Istiqama Mother Care tumekamilisha kambi hii ya Mina, na tunatarajia inshallah baada ya muda mfupi tu tutarudi zetu Maka ili kukamilisha ibada nyingine zilizobakia ikiwemo swala zima la tawafu, alifadha pamoja na sayu, alafu tukaa kusubiri kujitayarisha kurudi nyumbani. Wito, tunatoa wito kwa Waislamu wote kwa ujumla, Wazanzibari hasa na Tanzania kwa ujumla wetu, kwamba tufanyeni hima kuja kutekeleza ibada tukufu ya hija, sababu kama tunavyojua ni ibada ambayo ina harakati nyingi na inahitaji afya njema na inahitaji nguvu, na kwa kadri utakavyokuwa kijana una nguvu, basi ndio wewe sasa unahitajika kuja kutekeleza ibada hii ya hija. Usisubiri mpaka nguvu zikakuishia, ukaletwa tena kwa vigari, ukawa unabebwa, mara unatembea hapa na pale, presha tayari umeanguka. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na viongozi wetu wanatusikia kwamba watusaidie, watupe nguvu katika kuhamasisha jamii kutekeleza ibada tukufu ya hija, kwa sababu ina faida nyingi ambazo kwamba zinapatikana ndani yake. Miongoni mwazo kwamba tukirudi nyoyo zinakuwa tayari zimeshakoshwa. Kwa hivyo hata kama ni mtumishi wa umma akikumbuka alichokiomba katika ibada ya hija na matendo aliyoyafanya, anakuwa kidogo anarudi nyuma kudanganya serikali na kufanya ubadhirifu na mambo mengine ambayo kwamba hayana maana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sisi tutekeleze ibada hii, ajalie hija yetu iwe makbula, lakini na wale ambao kwamba bado wana hofu nyoyo zao azilainishe na awape uwezo vile vile kujivuta kuja kutekeleza ibada hii tukufu ya hija. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.